Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anko.
Naam, karibu sana bwana.
Asante bwana.
Naam, chukua nafasi bwana ukae anko wangu.
Naam, asante sana anko.
Naam, habari za nyumbani bwana?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema, namshukuru Muumba. Naam.
Mambo yanaendaje?
Safi, naona upo unafanya mraja hapa.
Niko nafanya muraja bwana mjomba wangu hapa.
Sawa sawa.
Yes, unajua elimu tunasemaga haina mwisho.
Naam.
Kwa hiyo niko napitia pitia kidogo. Nichukue faida na step kwenye nani, kwenye karatasi.
Sawa sawa.
Leti habari mjomba wangu.
Wanasema hukumu na hadithi una.
Naam, kila kitu bwana.
Naam.
Utafanyaje mjomba?
Sawa sawa.
Naam, leti habari mjomba.
Safi bwana, mimi anko nina jambo toka juzi limekuwa likinitatiza sana na kuninyongonyesha sana.
Naam. Naam. Naam, naam.
Sasa jana nilitakiwa nije, lakini nikapata fursa na wasa leo nikaona nifike nyumbani, na ndio maana wakati nakuja nilijua huu ndo muda wako nitakukuta anko.
Ni kweli.
Ya. Kwa hiyo nikasema nije nikuhadithie, maana kuna ndoto niliota juzi.
Ndio mjomba. Mm.
Kidogo ilikuwa ni ndoto ambayo ilinichanganya.
Mm.
Ya, na ilinifanya nipate mshtuko mkubwa, na kidogo nilihisi homa kwa muda, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ambayo kwangu haikuwa ndoto ya kawaida.
Mm. Mm, kweli. Mjomba.
Na juzi wakati nimelala usiku niliweza kupatwa ndoto. Ndoto hiyo ilikuwa ni ndoto ambayo kiukweli ilinishtua sana.
Sasa hiyo ndoto mjomba, sasa nisijue kwa sababu umeniambia ilikupa homa na ukasema ilikushtua sana. Sasa sijajua hiyo ndoto ilikuwa inasemaje labda. Yaani uliota ndoto gani, ndoto ya aina gani, nzuri, mbaya au ipi yani mjomba, ndo sijajua hiyo ndoto yako ilikuwa inasemaje.
Ana mwaka, ndoto yenyewe haikuwa nzuri, ila ni ndoto ambayo ilinitisha kulingana na matukio yake.
Ndio.
Kiukweli ndoto yenyewe ilikuwa ni Rabbi, nakuomba ewe uliye mmoja, kwa kudura zako na rehema zako, sasa nimefika mwisho, sina tena pa kukimbilia. Kila nikiinua macho yangu sioni popote pa kukimbilia. Ni wewe pekee utakayenionyesha njia na kunitoa katika mtihani huu. E Mola wangu, sasa nakutegemea wewe, ndio utaniruzuku na kunijalia katika hili. Amin. Amin.
Huyu kijana ana nguvu ya ajabu. Ni kwamba mikono aliyokuwa amenyoosha pale anaomba ndio kimemfanya apotee, ndio kimemfanya apotee, ndio kimemfanya.
Bana, anko, niseme kwamba hiyo ndoto mimi nimeisikia, lakini kile ambacho nahitaji nikushauri ni kwamba haina haja ya kukosa furaha wala kukaa kwa mawazo wala kunungunika, kwa sababu vile nilivyoisikia mimi hiyo ndoto ni kwamba ilikuwa inakufunza kwa sababu kama ilivyoanza kwamba kuna watu wanakukimbiza, lakini ni watu ambao hawajui na wanakukimbiza kwa lengo la kukudhuru, wameshika mapanga mpaka wamekujeruhi, wamekushambulia. Imefikia hatua kwamba hauna hata zile nguvu za kukimbia, unakimbia tu ili unusuru maisha yako. Lakini kwa mujibu wa dini au vile hiyo ndoto nilivyoisikia mimi kwa uelewa wangu, niseme kwamba ilikuwa inakufunza kitu kimoja, kwamba siku zote unapokuwa katika maisha haya unafanya kitu chochote, pale kinapokuwa kimekuwa na changamoto ambayo ni kubwa ya kukuumiza, kukosesha amani, ukakaa kwa kunungunika, ikafikia hatua mpaka ukahitaji kukata tamaa, niseme kwamba kwa mtu yoyote haina haja ya kuweza kukata tamaa, kwa sababu hiyo ndoto inakuwa inamhitaji yeye aweze kumtegemea Mungu. Na ndio maana katika hiyo ndoto pale ulipokuwa umekosa pa kwenda, umeenda huku umeenda huku, lakini bado unaona wale ambao walikuwa wanakukimbiza kwa hayo mapanga na silaha. Umeona? Baada ya kuona hauna pa kwenda, ukaona umlilie Mola wako ambaye amekuumba, naona umefikiria labda kwamba msaada ambao umebaki ni upo kwa Mola wako. Umeona? Na baada ya kuomba, sijui kama uliwaona tena, na ni kwamba hukuwaona, kwa sababu umenihadisia kwamba baada ya kuomba dua hujawaona tena na wametoweka. Kwa hiyo niseme kwamba pale unapokuwa umemtegemea Mungu katika maisha haya ya duniani, baada ya kupata changamoto, basi tambua zile changamoto zote zitatoweka, na mwisho wa siku utaishi katika dunia hii kwa amani, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ashasema kila mtu ameumbwa au amekiumba kitu chochote kutokamana na kadari yake. Kwa hiyo kile kitu ambacho unakijua kipo katika dunia hii, katika ulimwengu huu, kina kadari yake tayari kimekadiriwa. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akihitaji kitu kiwe, basi kinakuwa. Na Allah ashasema inna Allaha idha arada shay'a ayakuna lahu kun fayakun. Pale Mungu anapokuwa anahitaji kitu kiwe, basi huwa kinakuwa. Kwa hiyo angu usinungunike, bali tu rejea kwa Mola wako na uendelee kupambana, ufanye shughuli zako kwa amani pasina kuwa na manunguniko yoyote. Na naamini utakuwa umenielewa vizuri, na Allah atie wepesi uweze kukaa kwa amani na mambo yako yanyooke. Kile unachokipanga basi kiwe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na mimi anko nashukuru sana na maneno yako nimeyapokea kwa uzito mkubwa.
Naam.
Na mwanzoni ndo maana nilisema sijakosea kuja kwako, kwa sababu niliamini nitapata kilicho sahihi kutoka kwako, na hicho Mungu kwa ile neema alokupa wewe na kupitia zile hukumu zenu.
Ni kweli ndio. Mimi niseme kwamba wala usijali kuhusiana na hiki, ila wewe mshukuru Mwenyezi Mungu, mlilie Mola wako, na amini kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mungu mjomba.
Basi sawa anko, mimi sina cha ziada.
Naam.
Nashukuru nishapata chakula cha roho wanasema.
Basi karibu sana mjomba.
Sisi kwetu wanatuambia mtoto anapomaliza kula siku zote hana jingine, labda bai ndio inatosha.
Ah, bwana mjomba. Basi karibu sana bwana.
Basi anko, inshallah mimi nashukuru sana.
Basi shukrani sana mjomba.
Haya, shukrani. Mimi naondoka anko.
Inshallah.
Haya.
Basi Allah akilipe kila la kheri mjomba.
Amin, amin.
Karibu sana mjomba.
Amin anko.
Naam.